Morrison. Ben kashaiweka nzuri kweli kweli, kwenda kucheza huku, kamata goalkeeper. Ha! Ni foul. Ni foul. Yuko chini Pape Ousmane Sakho. Pablo Franco Martin anawaka. Pablo Franco Martin anakwenda kwa mwamuzi msaidizi nambari 1. Joash Onyango akiwa anakwenda kwa mwamuzi. Hebu tazama, iliwekwa na Bernard Morrison, ikawa inakwenda 50 kwa 50 ile mguu ule wa Mathias Kigonya, ule mguu ambao ameunyanyua, ule ni mguu ambao ameunyanyua, umekwenda kwenye mwili wa Pape Ousmane Sakho. Huu hapo mbaya sana hii, miongoni mwa faulu ambazo zinaweza zikahatarisha afya mwenzako. Abdihamid Mohamed, kocha wa Azam, anakuna tu mustache akiwa anatafakari na kutafakuri nini ambacho atakiamua. Pablo Franco Martin anakuja kwa mwendo wa hatua kali kweli kweli, anaambia alikuwa kumkanyaga namna hii, akiwa anazungumza sasa pale Hispaniola au namna gani. Suleiman Matola anaambia twende mwanangu, twende tumwachie Nasir. Anasema foul ni hapa. Sadio Kanouté amekata tamaa kile ambacho amekiamua mwamuzi. Wachezaji wote wa Simba wakiwa wanateta pale, Aggrey Morris akiwa anakwenda hapa. Sasa kuna shughuli hapa, kuna shughuli. Mwamuzi Nasir Salim kwenda kutoa kadi ya njano kwa Ibrahim Haji Migomba, kwenda kutoa kadi kwa Ibrahim Haji Migomba. Wakati anakuja ilikuwaje? Wakiwa wanapeana pale. Mchezo umesimama. Anasema ni mkwaju wa penalty. Anasema ni mkwaju wa penalty. Joeni Abdi Hamid hataki. Kocha wa Azam Football Club hataki. Inakwenda kutolewa kadi ya njano nyingine kwa Mathias Kigonya. Hii inaitwa adhabu fauka al-adhab, adhabu juu ya adhabu. Mkwaju wa penalty kwa Simba. Tazama kwa tarkiz ya hali ya juu, anakwenda kupiga penalty Meddie Kagere, yuko langoni Mathias Kigonya. MK14, fursa adhimu kweli kweli hii wanapata Simba. Meddie Kagere, Kagere! Wananyata, wananyata, wanaziba jicho moja. Hao ndio Simba. Anaenda kushangilia katika nyavu zile, anabusu nyavu Meddie Kagere, anaotanguliza Simba katika mchezo wa fainali, anaenda kusujudu Meddie Kagere. Sio wekundu wa Msimbazi Simba. Barbara Gonzalez amesimama kwa furaha, anatabasamu, anatabasamu. Hiyo hapo alikwenda kucheza faul namna hiyo Mathias Kigonya. Mwamuzi Nasir Salim akasema huo ni mkwaju wa penalty. Baada ya majadiliano ya muda mrefu hakuiona ile Mathias Kigonya.
Dakika ya.
Bao ni